Wananchi, tuonyeshe sasa namna ya kununua tiketi.
Unaingiza nyota 150 nyota 150 nyota 01 alama ya reli, sawa. Unapiga okay, watakuletea menu yao. Unaingia lipa bili ambao namba 4 hii hapa. Lipa bili namba 4. Una send hiyo, sawa. Unaingia malipo ya mtandao ambao namba 6. Namba 6 malipo ya mtandao. Sawa. Ukimaliza unaingia tiketi za mpira wa miguu namba 1. Sawa, baada hapo nakwambia tiketi za mpira wa miguu namba 1. Sawa. Mechi zilizopo namba 1. Aya, hapa football ticket namba 1. Kitoka hapo unaingia Yanga versus Al Ahly namba 1.
Lakini hapa mechi ziko nyingi, eh?
Au unachukua mechi ndio hiyo, hamna mechi nyingine. Mechi kubwa ndio hiyo ya Yanga na Al Ahly.
Na ni ya Mwananchi.
Ya.
Sawa, eh.
Na ndio mechi itakayotizamwa na watu wengi duniani. Ya.
Najuaje?
Namba 4, unaingia namba 4, tiketi ya mzunguko.
Ah, wewe unaona mzunguko, eh?
Ya.
Ambao ni shilingi ngapi hapo?
5,000 tu. Kiingilio kidogo unaenda kuona timu kubwa ikicheza. Yaani kiingilio rafiki kabisa.
Huko ndo kwenye mbeu.
Hapa unaingiza namba ya N card, namba yako N card ambapo kadi yangu mimi ndio hii hapa kama unavyoiona. Naingiza.
Ndio hizo ngapi hapo?
Ya F1 0 0 0 0 0 1 2 4 3 1 2 1 na sendi.
Ah, ndio hiyo moja. Mambo yanaendelea.
Yaani ndani ya dakika 0 tunishapata. Unaona Idrisa Mhando, nunua mzunguko tiketi kiasi 5,000 na jina langu linakuja kabisa line card yangu.
Nimeona.
Sawa, hiyo hapo. Naweka namba asili, mzigo umekubali.
Ah, hiyo ya kwako.
Hiyo msione, hiyo mzigo umekubali.
Hiyo ya siri yako.
Yaani within a short time message hii hapa ishakuja, nishakata tiketi.
Sawa, hebu iweke vizuri tuone hapo kweli message hii hapa.
Okay. Umelipia 5,000 kwa ajili ya mechi kati ya Yanga versus Al Ahly City mzunguko. Sawa, tiketi salio lako jipya ni siri yangu.
Hiyo siri.
Ya siri yangu hiyo hapo. Tiketi hiyo hapo nimekata muda huo notification nimepata na N card hii hapa. Umeona? Nishapata tayari. N card nao wamenitumia message yao hii hapa. Umeona N card nao hii hapa. Umeona hii hapa ameshanitumia tayari. Yaani ndani ya dakika 0 unakata unapata tiketi yako. Kwa hiyo mwananchi popote ulipo hakikisha unakata tiketi, hakuna kitu kitakachokuzuia. Ukienda Jangwani pale utapata tiketi, ukienda kwenye vituo vyote vilivyotajwa utapata tiketi. Kwenye simu yako unaweza ukakaa nyumbani ukakata tiketi yako mapema tu tarehe 2 Disemba ukaenda kuenjoy. Yaani utaenda kufurahia ushindi, utaenda kufurahia pia na mpira mzuri utakaopata. Yeah.
Mbona imekuwa ni mapema sana? Nini ambacho kimekushawishi ununue tiketi yako mapema?
Unajua Yanga na Al Ahly ni mechi kubwa. Sawa. Yanga ndo timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na ndio maana tumekuwa namba 3, sawa, kwa ubora wa viwango. Kwa hiyo unapochelewa unaweza ukakuta wewe mwenyeji hapa Dar es Salaam ukakosa tiketi, watu wanaotoka Afrika Mashariki, wanaotoka Kenya, wanatoka wapi wakaja kupata tiketi, sawa. Kuna watu, kuna basi kibao watu wanasema wanatoka Mwanza, wanatoka wapi, wanakuja kuangalia hii mechi. Kwa hiyo mimi naweza kujikuta nikakosa hata tiketi ya kuingilia pale. Kwa hiyo ndio maana nimehamasika mapema nikate tiketi yangu, sawa, kwa ajili ya kutazama mchezo wangu hapo.
Unawashauri nini wale ambao huwa wananunua tiketi siku moja kabla ya mchezo ama siku ya mchezo mtu ndo anatafuta tiketi?
Hilo ni kosa kubwa nalifanya, na ndio maana mara nyingi unakuta kuna watu wengi wanakuwa yani wanajaa pale wanakuwa wanalalamika kwamba tumekata tiketi sijui hazingii, au anakuja mtu anakata tiketi siku ile ile siku ya mechi, sawa. Anakata tiketi, mwisho wa siku anaenda kupunch, mara network imekataa, sijui hivyo wameibiwa na wale watu ambao wanauza tiketi fake pale. Umeona, inakuwa usumbufu. Kata tiketi yako mapema, kaa nayo, subiria mechi. Sawa, mechi ikifika una punch, unaingia uwanjani, unaenda kuangalia burudani.
Kuna faida yoyote ambayo ukinunua tiketi humo kupitia mitandao?
Faida ipo kwa sababu haupati usumbufu wa kutoka. Kama una shughuli zako uko ofisini kwako, unaweza ukakaa hapo hapo ukakata tiketi, sawa. Kwa hiyo haina shida, unakata hapo, mambo mengine yanaenda. Upotezi muda wa kwenda labda utumie nauli kutoka hapo uende Jangwani au utoke hapo uende sehemu fulani. Hapo hapo ulipo unakata tiketi yako. Yeah.